Nataka nikwambie jambo moja. Unaposhindwa kwenye jambo moja mahala fulani, usikate tamaa kuendeleza hilo jambo mahala pengine. When you fail something at a certain angle, don't be discouraged to continue at another angle. When you fail here, continue here. If you fail here, continue here. Ukishindwa hapa, lile lile jambo endelea hapa. Ukishindwa hapa, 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 hama, njoo uendelee huku. Ukishindwa hapa, njoo huku. Kuna mahala ambapo pana kibali chako. Ukifika lazima Mungu atakuinua. Usikate tamaa kwa sababu kuna jambo umefanya mahala fulani ukapata maadui na ukaona kabisa kwamba hili jambo halina kibali mbele za Mungu. Jambo lolote unalolifanya likawa na maadui wengi, hilo ndilo jambo ambalo limebeba kibali mbele za Mungu na lina neema kubwa sana ambayo imebeba maisha yako. Usije ukaliacha ukasema hili jambo litaniua. Lile linalokuletea maadui wengi, hilo ndilo lililobeba baraka nyingi sana kwenye maisha yako. Kuna watu wanataka wakifanya jambo, afanye jambo ambalo liko kwenye mteremko. Hakuna baraka za mteremko. Kuna watu tunamkosea Mungu. Unaweza ukawa umekuja hapa kwa Nabii Nyakia, amekupa nabii, wewe utakuwa mhasibu, wewe sijui utamiliki biashara kubwa, wewe sijui utaolewa na mtu wa namna gani. Ndugu yangu, acha nikwambie, kumpata mwanaume wa namna hiyo ambayo umepewa unabii, lazima uingie vitani. Kukipata cheo hicho unachokitamani, lazima uingie vitani. Kupata biashara hiyo unayoitamani, lazima uingie vitani. Hakuna mafanikio yanayokuja kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ukiwa umeketi. Lazima baada ya sala uingie vitani ukapigane, ndipo Mungu atakubariki. Mungu hajawahi kumbariki mtu anayeshinda kanisani kwenye maombi. Uwezo ukabarikiwa hapa kanisani, unabarikiwa baada ya kuomba, nenda ukafanye kazi. Mungu anakubariki katika eneo lako la kazi. Hapo unakuja kuchukua nguvu za kiroho na imani. Usije ukabweteka. Umekuja kanisani hapa umepewa unabii, alafu ukasema nabii alishasema mimi nitanunua magari, nabii alishasema mimi naolewa, nabii alishasema mimi nitazaa watoto. Utazaa watoto alafu ukutani na mwanaume, utazaaje? Unataka mimi ndo nije nikuzalishe tena? Nabii alishasema mimi nitaolewa na mzungu. Utaolewa na mzungu alafu unashinda Chanika. Ulishawahi kuona mzungu anashinda Chanika? Ulishawahi kuona mzungu anashinda Chanika? Nimekupa unabii, utakwenda Ulaya, utakwenda Ulaya. Mungu ananionyesha wewe utakuwa mfanyabiashara mpaka utakwenda Ulaya. Alafu wewe unashinda Mbagala Mbande. Tena Mbande yenyewe Mbande Kifuru, Mbande Kisewe. Unashinda huko. Alafu unataka uolewe na mwanaume ambaye ana hadhi fulani. Kila jambo lina eneo lake ambalo Mungu anakupatia kibali. Na lazima ulitafute hilo eneo kwa akili na maarifa. Na usipokwenda kwenye hilo eneo, Mungu hawezi kukujibu maombi yako. Utabaki kuona kama vile Mungu amekuacha, kumbe ni upumbavu wako. Kuna watu hawabarikiwi kwa sababu ya upumbavu wao.